Nitamke tu kwamba kikao hiki nimekifungua.
Mheshimiwa Majaliwa ambaye pia ni mwenyekiti wa Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa ya Watu na Makazi ameyasema hayo katika kikao cha tatu cha kamati hiyo kilichofanyika katika ukumbi wa Kambarage jijini Dodoma. Amesema ni jambo la kupongezwa kwa hatua iliyofikiwa sasa katika maandalizi ya sensa hiyo inayotarajiwa kufanyika mwezi Agosti mwaka huu, ambapo hatua hiyo inatokana na mashirikiano yaliyopo baina yao, na kusema kuwa mategemeo ya serikali zote mbili zoezi hili liweze kufanikiwa vizuri zaidi. Mheshimiwa Majaliwa amewataka wajumbe hao kuhakikisha wanaendeleza kushirikiana kwa pande zote za muungano, jambo ambalo litasaidia kufanikisha zoezi hilo.
Naamini wataalamu wetu na makamisa wanaendelea vizuri na kusimamia kila hatua, na ndio kwa sababu hatujapata changamoto kubwa sana kwenye usimamizi wa shughuli ya sensa na tunaenda vizuri. Hii ni kufanya sote tuwe na uelewa pamoja, kila mwenye dhamana kwenye eneo lake kwenye sensa afanye kazi yake vizuri ili tuweze kufikia hatua nzuri.
Kwa upande wake, mwenyekiti mwenza kamati hiyo kitaifa ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Khamis Selemani Abdullah amesema kuwa hatua iliyofikiwa hadi sasa katika maandalizi ya sensa hiyo ni jitihada za viongozi wakuu wa nchi.
Ni juhudi kubwa ambayo inafanywa na viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tuwashukuru kwa kuendelea kuiongoza vyema nchi yetu, lakini pia kuendelea kutupa miongozo sisi ambayo tunaileta kwenu na kuisimamia na hadi leo kufika pahala pazuri ambayo sasa structure ya sensa yetu kila siku zikienda inaendelea kukaa vyema.
Aidha, Mheshimiwa Hemed amewataka wajumbe wa kamati hiyo kuhakikisha wanasimamia vyema majukumu yao ili sensa hiyo iweze kufikia lengo la serikali zote mbili kuweza kupanga mipango imara ya kimaendeleo kwa maslahi ya taifa.
Na sisi kwa upande wetu kila mmoja atimize wajibu wake ili kuweza kuirahisisha kazi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, timu hii ambayo iko hapa naamini tuna uwezo mkubwa wa kulisaidia taifa letu wa kuweza kufanya kazi ambayo tumeelekezwa na viongozi wetu, na kazi hii ikatendeka kwa ufanisi mkubwa kama ambavyo tumekusudia.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Hemed amesema serikali zote mbili zimejipanga kuhakikisha zoezi hilo linafanikiwa na linakamilika kwa wakati, ambapo sensa ya mwaka huu ni ya kipekee ambayo itaibua mambo mbalimbali yatakayozisaidia serikali zote mbili katika kuwaletea maendeleo wananchi wake. Kwa upande wake, mtakwimu mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Albina Chuwa amesema mashirika ya ndani na ya nje ya nchi tayari wameshaonesha ushirikiano wao ili kuhakikisha zoezi hilo linakamilika bila changamoto yoyote. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, makao makuu ya nchi, ni mimi Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.